Wananchi Mount Elgon, hamjambo? Mount Elgon, hamjambo? Cheptais, Bwana asifiwe. Wamone, Bwana asifiwe. Mnisalimie wani jameni na moyo. Hey, mimi naona mko chonjo sana, mko ready, mko chonjo. Naona kimeungana. Ndugu zangu wa Mount Elgon, mimi nimefika hapa asubuhi ya leo ili niweze kuungana
Na nyinyi katika shughuli ya maendeleo ya hapa Mount Elgon, Cheptais na kaunti yetu ya Bungoma. Sawa sawa. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana. Tulikuja hapa na Mheshimiwa Rais tukaomba kura zenu, mukawa ni watu waaminifu, mukatupatia kura zenu na mukatuongezea maombi, ndipo tukaunda serikali ya Kenya. Hapa Mount Elgon pale 2012 kulikuwa na matatizo mengi, lakini kwa umoja wenu na ushirikiano wenu tumeweza kupiga hatua ya maendeleo katika Mount Elgon na Bungoma County. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hapa Mount Elgon na Bungoma hii sehemu pasipo mipango ya maendeleo. Leo mimi ninafurahi ya kwamba ile ahadi tuliwapatia ya kwamba njia ya kufungua hii mlima ni kuwawekea barabara kutoka Kapsokwony kuteremuka kwenda Kopsiro mpaka Namwela, na kutoka huko sasa ikuje mpaka Cheptais hapa na iende mpaka Chepkube kule chini. Hiyo barabara asilimia karibu 80 imeisha. Ile ingine mimi nawaahidi ya kwamba tutakamilisha, badilisha mlima hii na tuweke hali ya maendeleo katika kiwango cha juu. Jambo la pili, tulikubaliana na nyinyi vile vile ya kwamba wakati tunasukuma mambo ya kuweka stima Kenya, lazima tushughulikie Mlima Elgon na pia tushughulikie Bungoma County. Tulianza pale 2013, watu walikuwa na stima hii Bungoma yote walikuwa ni watu 17,000, lakini leo tumefikisha watu 130,000 tumeunganisha stima Bungoma County. Nyinyi mnanielewa? Yaani tumeongeza almost 8 times watu ambao walikuwa na stima from independence mpaka 2013. Na mimi nataka ni ya kwamba bado hatujafikia kila mwananchi. Mimi nawaahidi hadi pale tutafikisha stima kwa nyumba ya kila mwananchi, hiyo program itaendelea. Tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile Nataka niseme ya kwamba wakati wa 2013 kulikuwa na technical training colleges hapa Bungoma tatu peke yake, lakini sasa tumeongeza zingine tano shule za teknolojia, moja yao ikiwa ya Mount Elgon tunajenga hapa Kopsiro, na hiyo Technical Training College tayari tumekadiria milioni 50 ya kwanza, lakini mimi nataka niwatangazie ya kwamba tutaongeza milioni 50 ingine ya kuweka equipment kwa hiyo facility yenu ya shule ya teknolojia, ndio vijana wa Mount Elgon waungane na vijana wa Bungoma katika kupata elimu ya ufundi na teknolojia, ndio waweze kuchangia katika kupeleka taifa letu mbele. Tunaelewana ndugu zangu? Tunaelewana? Hiyo ni kazi ambayo tumefanya na nataka nishukuru viongozi wenu wote. Hiyo kazi tunafanya na ushirikiano wao. Mimi vile vile nimefika hapa watu wa mlima, niwaulize, si mnajua tunaunda serikali ingine mwaka ujao? Muko na hiyo habari? Muko na habari? Huyu mama anasema wako na habari. Sasa hiyo serikali ya mwaka ujao ndio mimi nimekuja hapa mapema, ndio mtu asiwachanganye. Tunasema hivi, sawa sawa, ile mpango yote tulifanya na rafiki yangu rais tumefikisha mahali. Tulikuwa na mpango ya Big Four ambayo ingelete nafasi ya ajira kwa vijana na ingesaidia wakulima na ingetusaidia kwa mambo ya afya. Lakini wakati ule mtu ya kitendawili alikuja na rege, hiyo mambo yote ya Big Four ikakwama. Tunaelewana? Mimi nataka niwaahidi hivi. Waswahili husema ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Si ni kweli? Si ni kweli? Nawaahidi hivi, kwa sababu rais anaenda kustaafu mwaka ujao, na ile mtu ambaye alipanga na yeye mambo ya Big Four sio hawa watu wa NASA. Mimi ndio nilipanga na Rais Uhuru Kenyatta mambo ya Big Four, na mimi nataka niwaambie hiyo mpango ya Big Four nitajumuisha na kuipangia ndani ya bottom up, ndio tuweze kutimiza ahadi yetu kwa Wakenya ya Big Four na bottom up pamoja, ndio tubadilishe Kenya. Tunaelewana? Tunaelewana? Mimi nataka niseme hivi nikamalizia. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo mpango tukiunganisha yale tungefanya ndani ya Big Four na ile tuko nayo kwa bottom up, kuna mahali tatu nne ambayo iko sawa. Ya kwanza tunasema mwaka ujao, kabla hatujapanga mambo mengine yoyote, yale mambo ya muhimu zaidi katika Kenya hii ni kupanga vile vijana wetu wa Kenya wako na certificate, wako na degree, wako na diploma, wamesoma, lakini vijana milioni 4 hawana ajira katika Kenya. Ajenda yetu ya kwanza ni kuweka pesa ya serikali vile tulikuwa tumepangia ndani ya Big Four katika miradi na mipango itakayozalisha nafasi za kazi milioni 4 ili hawa vijana wapate ajira, wajisimamie, wawache kuhangaika.
Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi watu wa Mount Elgon, sisi wote hapa ambao ni wazazi, tuko na watoto nyumbani, vijana wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree. Saa hizi wanahangaika, ni kweli si kweli? Hawana ajira, si ni kweli? Na ndio tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four kusema tuweke mambo ya housing, tuweke value addition, tuweke agro processing, ndio weke manufacturing, ndio hawa watoto wapate nafasi ya kazi. Lakini wale watu wa rege wakatuambia ati hawa vijana wetu wangoje, ati kwanza waende wabadilishe katiba, waongeze vyeo ya wadosi, waongeze mamlaka ya rais, wakati hawa watoto wetu wanangoja. Si unaona kuna ujinga hii Kenya? Hiyo si ni ujinga? Sasa mimi nauliza nyinyi, hata kama wewe hujui, priority ni gani? Ya muhimu ni gani? Kubadilisha katiba, kuongeza mamlaka ya rais na vyeo ya viongozi, ama kushughulikia hawa watoto wetu, hawa vijana milioni 4 hawana ajira, wanahangaika? Watu hawaje ujinga bwana, watu hawaje ujinga ama namna gani? Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Mimi nawaambia hivi, tunasema kwa mapenzi ya Mungu, mwaka ujao ajenda yetu ya kwanza, ile miradi yote tulikuwa tumepangia ya housing, value addition, agro processing, manufacturing itakayozalisha nafasi ya ajira kwa hawa vijana ndio itakuwa priority number 1. Na nimesema mwaka wa kwanza tutaweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira. Nyinyi mnaelewa? Jambo la pili, tunasema hivi, mwaka ujao hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, kwa sababu katika Kenya biashara zote asilimia 80, 80% ya biashara zote ziko katika sekta inaitwa micro, small and medium enterprise. Ndio wanaajiri watu, ndio wanazalisha mali. Nimesema ili kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo, na wewe mtu wa Mount Elgon ukisikia micro, medium, small enterprise usichanganyike na Kiingereza. Micro ni mama mboga, medium ni huyu bodaboda, hiyo ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Ndio tunasema hiyo biashara ya hawa watu wadogo wadogo, mwaka ujao tutawapangia mahali pazuri pa kufanya hiyo biashara, sheria ya kulinda hiyo biashara yao, na vile vile pesa ambayo watumia kuinua hiyo biashara yao ikuje juu. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa hawana security, hawana title deed, hawana mahali ya kukopa pesa. Wengi wao wanaenda kukopa kwa Shylock. Shylock anamcharge 10% per day. Wengine wanaenda kwa Fuliza. Fuliza ina charge hawa 6% per day. Hakuna biashara utafanya na 10% per day interest. Ndio sababu wengi wao wameingizwa ndani ya CRB. Si ni kweli? Ndio mimi nasema mwaka ujao, mapenzi ya Mungu, kwa sababu ya kuinua hawa wafanyabiashara, tutawawekea bilioni 50 kila mwaka, pesa ya kuinua biashara ya micro, small and medium enterprise, waweze kuzalisha biashara zao, tuondoe umaskini mashinani na tujenge Kenya ya usawa. Ni mnanielewa?
Tuko pamoja? Jambo la tatu, lazima pia tuweke pesa ya serikali vile nilikuwa kwa Wizara ya Kilimo, tuweke pesa ya serikali kwa kilimo. Wakulima wapate mbegu sawa, wapate mbolea ya bei nafuu, wapate soko ya sawasawa kwa mazao yao, tuondoe mabroka, tuondoe makatel, hata chakula ifike sokoni ikiwa ya bei nafuu. Tunaelewana jameni, watu wa Mount Elgon? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, hiyo ndio mpango ya bottom up. Tuanze na hawa vijana wetu jobless, ndio wako chini. Tuende kwa wafanyabiashara, mama mboga, boda boda na hawa wengine, tuwainue. Tuende kwa wakulima wale wanahangaika, tuwashughulikie. Tukishashughulikia hawa, sisi wote tutaanza kupanda ngazi ya uchumi na kila mmoja wetu ataanza kujivunia kuwa Mkenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mount Elgon, nyinyi ndio nimekuja hapa asubuhi. Nyinyi mnataka tuendelee na wale wanatuambia tubadilishe katiba, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza, ndio hawa watoto wetu wapate kazi kwanza, na hawa wafanyabiashara wadogo kina mama mboga wawe na pesa ya kuinua biashara yao, na wakulima washughulikiwe wapate bei ya sawa kwa mazao yao, na chakula ipatikane kwa bei nafuu, ndio tupunguze gharama ya maisha Kenya. Sisi sote tuishi kama ndugu moja. Hiyo mpango ya bottom up ndio mnataka ama mnataka ile ya katiba? Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Sijasikia vizuri. Ati mnataka tubadilishe? Ati mnataka tubadilishe? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mambo ya katiba na rege ingoje. Hebu wale wanasema tubadilishe uchumi, wale wanasema tubadilishe uchumi. Jambo la pili, sawa sawa, tukibadilisha uchumi, mnataka tungoje ile inatoka juu, hatujui itafika lini, ama mnasema tuanze na hapa chini? Tuanze na hapa chini kwa hawa vijana wetu hawa kwanza wapate ajira, na huyu mama mboga na hawa wengine wapate pesa ya kuinua biashara yao, na mwakulima kwanza ashughulikiwe. Tumekubaliana? So tunakubaliana ni bottom up, tunakubaliana ni bottom up. Haya, wale wanakubaliana bottom up, nione wale wa bottom up, bottom up, bottom up. Ndio ya tatu, sawa sawa. Ya tatu, si mnajua ili tuweze kuunda serikali nitatubidi tuungane. Waswahili husema umoja ni nini? Umoja ni nini? Mimi nawauliza ndugu zangu, watu wa Mount Elgon, watu wa hapa Bungoma County, ili tuweze kufaulu kuunda serikali itakayoondoa ukabila, itakayoondoa madharau, itakayohakikisha ya kwamba biashara ya kila mtu inaheshimika, na watoto hawa wetu vijana wa Kenya walio na masomo na hata wale wako chini tuwasaidie, nitatubidi tuungane. Mnakubali tuungane jameni? Mnakubali tuungane? Sisi na hawa wabunge wenu, akiwemo mjumbe wenu Bwana Kapondi, Bwana Didmus Barasa, Bwana Dan Wanyama, Bwana Waluke hapa na wabunge wengine 155, tumejiunga na chama ya UDA, chama ya mahasla, chama ya kazi ni kazi, Chama ya Kenya mzima. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mount Elgon, tafadhali kwa heshima, sote mkubali tuungane, tuwe watu wa umoja. Mnakubali jameni? Tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Kwa chama ya UDA, hiyo ya kazi ni kazi, hiyo ya kitaifa ya Kenya mzima. Hebu nione wala wanasema tunakubali, tunakubali, tunakubali. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Mimi nataka nimalize kwa kusema hivi. Sawa sawa. Tuko pamoja? Si mnajua mimi nashindana na wangwana wengine hapo. Mwingine alikuwa prime minister, mwingine alikuwa vice president, mwingine alikuwa deputy prime minister. Si ni namna hiyo? Sasa mimi nataka niulize nyinyi watu wa Mount Elgon. Sawa sawa? Si mumeona district, sub county ya Kopsiro? Si imetangazwa juzi? Si muliniuliza hiyo sub county? Si sasa tuko na sub counties tatu hapa Mount Elgon. Mimi nataka niwaulize, hawa wote mimi nashindana na wao, si wamepata nafasi ya uongozi? Si walikuwa na cheo kama hii yangu? Sasa mimi nikisimama hapa Mount Elgon, si barabara nimepanga kutoka kule Kapsokwony, hii barabara tunatumia, si mimi ndio nimepanga? Si imejengwa? Si TTI inajengwa hapa chini Kopsiro? Si stima ndio imefika watu 130,000? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Mount Elgon, kazi ya hawa wenzangu ninashindana na wao ya hapa Mount Elgon, kazi yao iko wapi? Wako na kazi yote wamefanya hapa? Wamewahi hata kuja kanisa siku moja? Niliambiwa mahali ingine huko ati hata sadaka hawajawahi kutoa ile ya 200. Eh? Kwa sababu wamefika kanisani hivi majuzi. Nyie mnanielewa? So nyinyi mtapigia mtu mwenye anajua kupanga kazi ama mtapigia mtu ya guesswork? Si ile mtu. Sasa huyu Mheshimiwa Kapondi ameniambia ya kwamba hapa Mlimani mlisema ya kwamba, kwa sababu unajua nimekaa kaa sijakuja hivi karibuni, si namna hiyo, na hii corona imeleta tabu. Sasa kwa sababu hii corona imepiga piga watu sana. Sasa huyu akaniambia sasa hii watu ya bodaboda wako na mambo mingi, biashara yao imeenda chini. Hao akina mama pia wa mama mboga chini. Eh? So nikasema kwa sababu mimi ndio chief hustler na niko area, si lazima nikumbuke mahasla wengine. Eh? So nikamwambia huyu bwana ya kwamba nitamwachia hapa shilingi milioni 1.5. Hiyo milioni 1.5 atagawia watu ya bodaboda 750 na mama mboga 750. Sawa? Lakini munisikie. Lakini mwaka ujao vile tunaweka pesa ya CDF milioni 150 kila mwaka, kuanzia mwaka ujao tutaweka pesa ingine hazina ya biashara shilingi milioni 150 kila mwaka, kila constituency.
ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo pesa ya kuinua biashara yao. Nyie mnanielewa? Ndio tuweke Kenya ya usawa bwana. Hii Kenya ni yetu sisi wote, sio ya wadosi peke yake wanajipangia huko mbele. Hapana, no. Sijui kama tunaelewana. Tumekubaliana? Watu wa hapa Cheptais tumekubaliana? Watu wa Mount Elgon tumekubaliana? Bungoma tumekubaliana? Wacha nipatie Kapondi. Kapondi, sema 1 minute.
Hawa ni watu wako, watu wa Cheptais Mount Elgon, tayari wanaongoja tu siku ya kupiga kura. Na vile wako hivi, Your Excellency, hapa hakuna dosari hata kidogo. Hapa utakuwa unakuja kupita pita tu kusalamia tu. Tayari tulikupatia mate kama jamii. Hakuna mtu mwenye anatujali. Kama sio naibu wa rais, hatungekuwa na hii lami mpaka Chepkube. Kama haingekuwa naibu wa rais, TTI kule Kopsiro haingekuwa karibu kukamilika. Haingekuwa yeye kule Kapsokwony, tayari tunaanza kujenga KMTC. Na sisi tu, Your Excellency, katika taifa ya Kenya kama constituency ndiyo tuko na wilaya tatu: wilaya ya Cheptais, wilaya ya Kopsiro na wilaya ya Mount Elgon. Na hiyo yote ni kwa sababu ya mapenzi yako. Your Excellency, vile umesema, ile kitu imebaki sehemu hii peke yake ni mabarabara ya kuunganisha, na tuna matumaini ya kwamba mwaka kesho wewe ndiye unaenda kuunda serikali. Na mabarabara ya kuunganisha hapa Mount Elgon ni fupi fupi. Kwa mfano, nitakuambia barabara kutoka hapa Cheptais pita Kipsis kwenda Chebwek mpaka Chepkube itasaidia watu sehemu hii. Barabara kutoka Chesikaki kupita Rwanda kwenda mpaka KDF itakuwa imemaliza sehemu ya Kopsiro. Barabara kutoka Land B kwenda Buke Center mpaka Kaimugul mpaka Cheptono itakuwa imemaliza mambo ya Kopsiro. Barabara kutoka Kona Tatu kwenda Kongit kutoka Kaptolelio itakuwa imemaliza matatizo ya Kaptama kuunganisha na Trans Nzoia. Tuna hakika ya kwamba hiyo kazi yote utamaliza. Ya mwisho, kwa sababu nimekuambia, mimi naomba kwa unyenyekevu na nimemwambia naibu wa rais, unajua hapa Mount Elgon hakuna haja ya kugawana ati mtu anaenda chama hii chama hii, na hakuna watu wote wako UDA. Hata nimemwambia Evans hapa, rafiki yangu, nikamwambia Evans badala ya kuhangaika Ford Kenya, baada ya kuhangaika Ford Kenya akuje UDA tumalizie na UDA, ama namna gani? And Your Excellency, wale wote mimi naomba kwa unyenyekevu, wale wote wanapinga mimi kwa siasa ya ubunge, zote tusimama kwa UDA, tumalizana asubuhi, alafu baada hiyo tufanye naibu wa rais campaign, ama namna gani? Na kwa unyenyekevu nilikuwa naomba hivi, kwa sababu jirani yangu Waluke tuko tunaenda kwake, naibu wa rais anaenda kwake, ataongea, alafu nitaomba His Excellency Wale wanasimama na mimi kwa ubunge next year wapewe nafasi hapa, waonekane, wasalamie, wajicommit. Halo, ili wajicommit mbele ya naibu wa rais ya kwamba hawatatoroka kinyang'anyiro katika UDA, tumalizie na UDA asubuhi. And Your Excellency, for information, for your information, Your Excellency, katika registration ya UDA, UDA membership registration Kenya mzima, Mount Elgon constituency ndio tunashikilia namba 1. Tumeregister members 58,000. Sitaki kusema kupita hapo, waluke kama jirani, alafu wale wanataka ubunge.
Bas. Your Excellency, sisi watu ya Mount Elgon na watu ya Sirisia ni kama mapacha, na sisi tunakaribisha wewe, sisi tuko nyuma yako 24/7, tunafanya kazi ya kuhakikisha ya kwamba wewe umeingia Ikulu come 2022. Nataka muonyeshe ishara ya kukaribisha naibu wa rais. Nawaambia farasi Kenya wale wako kwa kura mwaka ujao ni farasi mbili peke yake. Farasi ya kwanza ni Dr. William Simiyu Samoei Arap Ruto huyu. Farasi ya pili ni ile ingine mnajua ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Vile mnajua pole pole. Basi hizo mbili tu, na wale wengine ya mkoa wa Magharibi kama Mudavadi na Wetangula na kina wengine kina Oparanya, tunawaomba kama Waluhya na jamii ya Wasabaot na Wateso waingie nyuma ya Mheshimiwa William Ruto. Unasimama ukijua unaenda kushinda kura. Huwezi simama tu bure kutafuta pesa ama vitu zingine, hapana. Na hatutaki, Your Excellency, watu kukuja usiku kusumbua wewe. Tunataka wanakuja mchana, wananchi wakiwaona hawa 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 hawa. Tuko sure 100% kwamba utaingia Ikulu kama 2022. Sasa ukiwa na mama nyumbani jioni akiwa na rafiki yake hata Migori, mwambie William Ruto. Ukiwa na mzee unamwambia William Ruto. Unasikia hiyo? Na hatufananishi, Your Excellency, nataka kushukuru na kuambia ukiingia, mimi najua unaingia after swearing you in. Iko barabara hapa kilomita 5 kutoka Wamono mpaka hapa mahali lami imefika hapo. Iko barabara ingine kilomita 4 kutoka Tulienge inaunganisha hii lami ya Mount Elgon. Hiyo ni 9 kilometers peke yake. Baada ya kukua rais. Kwa vile saa hizi vile tunasema hivi, rais ameunganisha barabara yetu kutoka contractor kwa site, kutoka Malakisi, Bukoholo, Sirisia, lami itashikana. Kutoka Mayanja mpaka Sirisia, lami inashikana. Network, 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 network. Yeah, hiyo. Kwa hayo machache, kwa vile mimi naenda kukaribisha rais, nataka niende nikimuongelesha, nikimwambia vile Mount Elgon wako. Na hawa ni majirani wazuri, Your Excellency. Haya, wale wanasema harambee! Harambee!
Harambee! Nataka sauti sikike kwa uzito. Harambee! Basi. Wapi wapi wewe?